Mtazamaji wa Maelezo TV, Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano anayeshughulikia Mazingira January Makamba leo amefungua semina ya wadau kuhusu uanzishwaji wa ushirikiano wa kitaifa na kimataifa wa uzalishaji, usambazaji na matumizi sahihi ya takwimu katika suala zima la kupambana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Amezungumzia umuhimu wa takwimu, lakini amesema kosea kila kitu, usikosee takwimu.
Ukusanyaji wa takwimu sahihi za mazingira unatusaidia sisi kama nchi, kama serikali kuingilia kati na kuchukua hatua mwafaka, lakini pia kwa wakati mwafaka. Lakini sio tu kwenye mazingira, hata kwenye mambo yote kwa ujumla. Usahihi wa takwimu na ubora wa takwimu ni mambo makubwa sana ya msingi kwa maendeleo ya nchi. Kwa hiyo mimi nimefarijika tumekuja hapa kufungua hiki kituo, kufungua hii semina, hii warsha ambayo imefanywa na Ofisi ya Takwimu ya Taifa kwa kushirikiana na wenzetu wa GIZ na washirika wengine kutoka maeneo mbalimbali, ambayo inatusaidia sasa kuelekea katika kuratibu vizuri ukusanyaji, uchambuzi na utoaji wa takwimu za mazingira. Ofisi katika nchi yetu, ofisi ambayo imepewa mamlaka ya uratibu wa takwimu ni Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Ingawa watu hawaruhusiwi kufanya tafiti mbalimbali na kukusanya takwimu, lakini lazima kuwepo viwango na ubora wa takwimu ili kusitokee mkanganyiko katika watu mbalimbali wanaozitumia hizi takwimu. Kwa hiyo ndio maana nikasema moja ya mapendekezo ni kwamba hasa katika eneo hili la mazingira hatuwezi kwa upande mmoja unasoma taarifa inasema swala la uharibifu wa misitu ni la kiwango hiki, labda asilimia 70 kwa mwaka, alafu unasoma taarifa nyingine inasema asilimia 10 kwa mwaka. Kwa hiyo lazima tafiti hizi zijengee utaratibu wa kuwa na viwango ambavyo vitafikia matokeo ambayo wote tunaamini kwamba yamepitia katika viwango vya kiweledi. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu sana hata katika eneo hili, kwa sababu eneo la mazingira lina mjadala mkubwa kuhusu vyanzo vya uharibifu, kuhusu wajibu, nani amewajibika zaidi kwenye uharibifu. Kwa hiyo takwimu na ukikosea hapo unakosea katika njia za utatuzi vile vile.
Kulipima swala hili la hali ya mazingira na tabia nchi kwa ujumla wake. Hili ni tatizo tumeshaliona sana na limetokea ndani ya Afrika. Juzi juzi hapa Mozambique tumeona Zimbabwe na Malawi. Kwa hiyo measures, really we need measures now. Na measures za kutusaidia sisi ni kuwa na takwimu za kusaidia policy making kwa ajili ya kusema ni wapi tutakapokwenda kuwekeza zaidi ili tuweze kupambana na hii hali inayoendelea nchini.
Taarifa ya takwimu ya kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi itasaidia kuonyesha ni kiwango gani serikali imeingiza mkono wake na kiwango gani wadau wa maendeleo wameingiza mikono yao. Kwa hiyo kifupi ni jinsi gani serikali imeweza kufanya kutekeleza mambo mbalimbali yanayohusiana na mabadiliko ya tabia nchi, na ni jinsi gani wadau wa maendeleo wameweza kufanya kwenye eneo la mabadiliko ya tabia nchi.